Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lilislam wa manna alaina bibi'thati khairil anam. Ahmaduhu ta'ala ala ni'amihi al'izam wa ashkuruhu ala alaihi aljisam wa ashhadu an la ilaha illa Allahul malikul quddus salam wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu القدوة الإمام بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله أرسله على حين فترة من الرسل بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف بإذن ربه الغمة فتح الله به قلوبا غلفا وآذانا سما وعميا وأعينا عميا فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الأبرار وصحبه الأخيار والتابعين ومن تبعهم بإحسان ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد, awali ya yote ndugu zangu katika iman, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa kwa pamoja tunamtakia rehma na amani kipenzi cha umma nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunaendelea katika mtiririko wa darsa zetu ambazo huwa tunazifanya kila siku ya Ijumaa. Mtiririko huu wa kukumbushana kwa ajili ya kuzilea nafsi. Nafsi inataka kulelewa, kwa sababu nafsi ikiachiwa mara zote huwa inamsogeza mtu katika kutenda asiyoyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna nafsa la ammaratun bisui. Kwa hiyo, kwa sababu ya kama Waislamu kulitambua hilo, na huu ni wajibu wetu tunaofanya kukumbushana, ndio tumeiteua siku ya Ijumaa kwa ajili ya kukumbushana kuzilea nafsi zetu ili Mola wetu aturidhie. Shughuli ni nyingi, mambo ni mengi, na kazi huvunjwa na kazi. Kwa hiyo kama mwanadamu hautajiwekea muda kwa kuwa unaelea nafsi kwa kusema kazi kazi kazi, bila shaka jawabu lako ni fupi tu. Sijui nani uliwahi kumsikia wewe ya kwamba ameishi katika dunia akawahi kumaliza mahitaji yake yote anayotaka. Sijui nani, hakuna. Kila mmoja Kafikia alipofikia, kakata mawasiliano, kaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye maisha ya kweli, maisha ya maandalizi ambayo yanatakiwa tuyaandae sisi wenyewe hapa duniani. Kwa hiyo kama utakuwa sababu yako kubwa ya kutokujitengea muda katika dini yako, utakuwa umejidhulumu, umeidhulumu nafsi yako pakubwa mno, na wala haujatumia akili. Mtumiaji akili wa kweli anayatengeneza maisha ya baadaye, kwa sababu maisha ya baadaye ndiyo yana thamani kuliko maisha ya sasa. Hujawahi kusikia wamal hayatul akhira illa mataa? Wewe unasikia katika Qur'an wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, unasikia hivyo tu, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Aliumba mwenyewe anasema hivyo, wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Unasikia hivyo tu basi, lakini hujasikia wamal hayatul akhira illa al-ghurur, hujasikia hivyo na wala hautasikia hivyo. Kwa hiyo tutumie nafasi vizuri katika kujitengenezea maisha ya kweli, maisha ya akhera, kwa hii nafasi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Ndugu zangu, awali ya yote tukisha kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama tulivyoambizana, kwa sababu ya kutupa imani na kutupa mwongozo wa dini ya Kiislamu, ambayo ni neema moja kubwa sana kwa mwanadamu ya kuwa kujikuta yeye yuko katika Uislamu, kuwa ni Muislamu, yuko kwenye uwasili wake wa maumbile, hajabadilishwa na wazazi wake kuwa Myahudi wala kuwa Mnaswara, amebakia katika ile fitra ya awali, maumbile ya mwanzo. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma an'ama Allahu ala ibadihi bi ni'matin hiya a'zam min ni'mati al-islam. Alhamdulillah. Yani Allah hajamneemesha mja wake kwa neema hiya a'zam, neema hiyo ni kubwa mno, min ni'mati al-islam, kuliko neema ya Uislamu. Ile swala la wewe kuwa Muislamu, uko katika neema kubwa sana, uko kwenye neema kubwa sana. Kilichobakia hapo ni kufanyia kazi tu ule Uislamu wako. Uislamu utakaofanyia kazi, jua kwamba umepata neema ya Uislamu, lakini Uislamu unatakiwa ufanyie kazi. Wama manna alaihim biminnatin hiya akbaru min bi'thati khairil anam, na hawajaneemeshwa, hawajapewa ihsani iliyokuwa kubwa zaidi kuliko kuletewa mbora wa viumbe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaani wewe ukaishi katika zama ambazo yumo bwana huyu Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alayhi afdalu salati wassalam, Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema katika suratu Al-Imran, baada ya kuizungumza neema hii, Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu ala almu'minina, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia hisani kubwa sana Waislamu. Idh ba'atha fihim rasulan, pale alipowapelekea mjumbe min anfusihim, kutokana na wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni binadamu na ametokana na sisi binadamu. Yatlu alaihim ayatihi, mjumbe huyo akawa anawasomea aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, wayuzakihim, anawatakasa, wayuallimuhumul kitaba, na anawafundisha kitabu, walhikma, na anawafundisha hikma. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, bila ya shaka Kabla ya haya yote, kabla ya hapo, walikuwa katika upotevu uliokuwa mkubwa mno. Walikuwa katika upotevu mkubwa mno, lakini Allah akawaletea huyu mtume nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Innaha alminnatu aluzma, hii ni neema kubwa sana. Wa ni'matu alkubra tatajalla atharuha inda ma'rifati ahwali nnasi qablaha. Neema hii kubwa inadhihirika athari yake inda ma'rifati ahwali nas, wakati wa kujua zile hali za watu kabla ya kuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wewe ukitaka kujua ubora wake, ukitaka kujua athari zake, ukitaka kujua namna alivyoisaidia jamii, basi yatizame maisha ya watu kabla ya kuja Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Haithu kanu kama wasafa Allahu subhana, kwa pale ambapo walikuwa watu wale alipowasifia Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyosoma inasema la fi dhalalin mubin. Hiyo qaum ilikuwa la fi dhalalin mubin, katumia hadhihi bihadhihi sighati almuakkadati, tena almutlaqa, sifa ya taukidi, la fi dhalalin mubin iliyoachilika. Kazungumza mwenyewe Mwenyezi Mungu, walikuwa viumbe wake la fi dhalali mubin, katika upotevu uliokuwa uko dhahiri, kwa wazi kabisa. Lakini akampeleka Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akaja akawafikishia aliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani aya hii la fi dhalali mubin innahum balaghu fihi almuntaha, manake wao wamefikia mwisho hasa ya ule upotevu. Walipotea watu mno, walipotea watu vibaya mno. Akaletwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wamepotea watu dalalun fil i'tiqadi, walipotea watu upotevu wa itikadi. Kwanza ile itikadi wao walipotea, akawakuta Mtume sallallahu alayhi wasallam hivyo. Wal mafahim, na ufahamu wao, ufahamu wa kumfahamu Mwenyezi Mungu, kufahamu dhumuni na lengo, pia kote huko wamepotea watu. Watawajuhi, na mwelekeo hawana kabisa, wanaishi hakuna maisha mengine ya baadaye isipokuwa ni yale yale, hakuna kitu kinachoitwa kufufuliwa. Kwa hiyo mwelekeo walikuwa hawana. Walmaqasid, na hawana makusudio ya kitu chochote, yani watu hawana malengo ya kitu, wao wanakula kal an'am, kama wanyama tu, wanakula, wanalala, wanaendelea na starehe zao, wanafanya kazi, kazi zenyewe nazo pia hazichungwi zipi zinafaa kufanywa. Nabii wetu kawakuta watu wako katika kiza cha namna hiyo. Wal ahdath wal ghayat, yani watu wako katika upotevu, hawana malengo, upotevu wao hawana malengo wala hawana upeo wa kitu chochote. Hii ni dhalalun fil i'tiqadi, akawakuta dhalalun katika udhalilifu, fil adati, katika mambo ya kidesturi yale, wasuluki na njia, wal akhlaqi na tabia hakuna, wal ahwali na hali kihali vile vile hakuna. Kakuta watu wako wamechanganyika changanyika ovyo ovyo tu, kama hivi tunavyoanza kwenda sasa hivi sisi katika nchi yetu hii, ovyo ovyo tu. Kazikuta hali ngumu sana Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, upotevu katika kila aina ya nyanja, kakuta pande zote, njia zote upotevu. Dhalalun amya, yani upotevu ule wa upofu hasa, wa jahiliyatu jahla, na ule ujinga wa ujingani kawakuta watu katika kiza kama hicho. Lakini katulia Nabii Muhammad, kafanya kazi, kawatoa watu katika ujinga huo, akawaingiza katika werevu, akawatandazia sera waishi, waitumie sera hiyo. Sasa hivi tunaanza kurejea kule kule alikowakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa majahili wanafanya ujahili, ndio tunaanza kuingia kule. Kayasifia Jaafar ibn Abi Talib radhiyallahu anhu kiatamka haya tulikuwa tunazungumza pale alipokuwa mbele ya mfalme Najashi, alipokuwa anaizungumza hali yao kama wao waliokuja pale Waislamu walikuwaje kabla ya kuukumbatia Uislamu. Hawa muhajirina wanazungumza mbele ya mfalme An-Najashi, Malik al-Habasha, mfalme wa Habesh. Najashi anapewa habari na Jaafar baada ya kujitambulisha kwa Najashi. Jaafar anatoa habari ya maswahaba wenzake namna walivyokuwa kabla ya Uislamu mbele ya mfalme Najashi. Anaambua Najashi, ayuhal maliku, e mfalme, sio unaotuona hapa ni wafuasi wa huyo Muhammad unomsikia uko Maka, sisi ndio wafuasi wake. Na yeye huyo Muhammadi baada ya madhila mengi sana kutukuta sisi sahaba zake kwa kumwamini yeye, sisi akatupa ruhusa, akasema nendeni Uhabeshi. Huko Uhabeshi kuna mfalme, huyu mfalme si Muislamu, ni ahlul kitabi, nendeni kaishini huko mtapata amani. Huyu hana sifa ya kuwadhulumu watu. Najashi kakaa kwenye kiti anasikiliza maneno yanatoka katika kinywa cha Jaafar ibn Abi Talib, kapewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Maka, anayejua habari ya Ethiopia, mambo ya kisiasa anayajua ya Ethiopia. Anaambia nyinyi kina Jaafar, nendeni kaishini Ethiopia, mtapata usalama huko Ethiopia. Kuna mfalme huyu hadhulumu watu, nendeni mtafanya ibada zenu, mtamtangaza Mungu, nendeni. Jafari anamwambia Najashi, sisi ayuhal maliku, ewe mfalme, kunna qauman ahla aljahiliya, sisi tulikuwa watu tuko ujingani sana, ni wajinga tulikuwa sisi, wajinga hivi unavyotuona sisi tulikuwa wajinga. Jafar anamwambia Najashi, na'budu al-asnama, ujinga wa kwanza sisi tulikuwa tunaabudia masanamu, tunachonga wenyewe vinyago, tunachonga wenyewe, tunasafisha wenyewe, tunatia rangi wenyewe, halafu tunaviomba vitusaidie. Na'budu al-asnama, sisi tulikuwa tunaabudia masanamu. La kwanza hilo. Wanaakulu al-maita, sisi unavyotuona hivi tumekuja hapa, tulikuwa tunakula maiti. Kikifa kitu sisi hatujui kwamba kukiita hichi kimekufa au hichi sisi tulikuwa tunakula hivi unavyotuona hapa, kwa sababu tulikuwa katika ujinga. Wanati alfawahisha, sisi unavyotuona Najashiu tulikuwa tunaendea machafu, kila uchafu, zinaa sisi kwetu sisi ilikuwa ni halali, tunazini tunavyotaka sisi. Unavyotuona sisi uchafu wa kila sampuli sisi tulikuwa tunafanya hivyo. Wanaqta'u al-arhama, tulikuwa tunakata koo sisi, mtu ndo yeye na watoto wake kazaa 11, ndo hawa watoto wake 11 anashikamana nao hao, kazaa watoto 7 ndo hao watoto wake 7 anashikamana nao. Masala ya ukoo mtu hashughulikii kabisa. Sisi ndio maisha yaliokuwa tunaishi hayo. Wanusiu aljiwara, na ujirani mbaya tuliokuwa tunao, tunawafanyia majirani, hatuna ihsani na majirani. Maisha yetu kila mmoja na vyake. Vita vikubwa jirani atakapofanya jambo lolote la kuniudhi mimi, vita hivyo vinakuwa havikomi. Ndio maisha yetu tuliokuwa tunaishi hayo. Najashiu katulia kwenye kiti, anasikia habari hizi ambao wao wanatengenezwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema yaakulu alqawiyu minna aldhaif, hapo unapotuona sisi mwenye nguvu ndo alikuwa anakula haki ya mnyonge. Mnyonge hana nafasi, akimiliki kitu mwenye nguvu akitokezea, basi anafanya anavyofanya. Mbona maisha haya yanajirejea sasa hivi? Mbona maisha haya yanajirejea? Mwenye nguvu mpishe, mwenye nguvu mpishe. Mbona ajirejea maisha haya? Yaakulu alqawiyu minna dhaif, sisi tulikuwa mwenye nguvu kwetu sisi anakula haki ya mtu mnyonge. Fakuna ala dhalika Tulikuwa katika haya, tumeendelea kuishi katika mazingira haya hata ba'atha Allahu ilaina rasulan, mpaka Mwenyezi Mungu akatuletea mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu mtume naarifu nasabahu, mtume huyu tunamjua nasabu yake. Huyu mtume tunamjua nasabu yake yote, wasidqahu, na ukweli wake aliyokuwa nao. Maanake mpaka sisi wenyewe pale Maka wenyewe hatukuletewa na mtu mwingine. Pale Maka sisi wenyewe tumempa lakabu, tunamwita Sadiqul Amin. Wenyewe watu wa Maka tumemwita hivyo, Sadiqul Amin, ni mkweli na mwaminifu sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tunaijua nasabu yake, tunajua ukweli wake, wa amanatahu, na uaminifu wake bwana huyo vile vile tunaujua, waafafahu, na uchamungu wake wa kujizuia na mambo ya haramu. Tunajua huyu bwana hali cha mtu, hadhulumu cha mtu, yeye yuko radhi kukosa lakini mtu mwingine apate. Wanamuhadisia Najashio alipokuja bwana huyu, fadaana ila Allahi, akatuita kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tulikuwa katika hali kama hizi, Najashi tunakuhadisia, mwenye nguvu anakula haki ya mnyonge. Sisi tulikuwa tunaendea machafu, sisi tunafanya ufisadi wa kila aina, pesa zetu tunazungusha kwa njia ya riba, tunakopeshana kwa njia ya riba. Kaja bwana huyu kayakuta mazingira haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio tunamzungumza hapa. Fadaana ila Allah, akatuita kwa Allah subhanahu wa ta'ala, linuwahidahu, si kwa ajili ya kitu chengine chochote, ni kwa ajili ya kumpwekesha yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kumwabudu yeye peke yake, wanaabudu na kwanza kumpwekesha yeye peke yake, halafu na kumwabudu yeye peke yake. Wanakhla ma kunna nahnu, na vile vile sisi kung'oka katika yale ambayo tulikuwa tunayo tunayafanya ya kumkera na kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naabudu yale ambayo tulikuwa tunaabudu sisi. Katupa dawa, katulingania, katuelimisha, kututoa katika yale mambo ambayo tulikuwa tunayaabudia. Wa abauna min dunihi, yale tulikuwa tukiwaabudia wazazi wetu tukiwafanyiza ibada, na tulikuwa tukiabudia na wazazi wetu min dunihi, kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Min alhijara, mawe katika mawe, wal authani, na masanamu yote tulikuwa tunaabudu. Haya yote kaja bwana huyu kaja kutung'oa sisi na kizazi chetu na wazazi wetu, tumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, tumpwekeshe yeye peke yake, tuache kuabudia mawe, tuache kuabudia masanamu. Bwana huyu alipokuja akaja kutung'oa katika mambo haya. Tulikuwa katika Najashi kakaa kimya na msikiliza Jaafar ibn Abi Talib, wakati kishawapa amani katika nchi yake, kishawapa amani, zishakuja fitna kutoka Maka zilizoandaliwa na kina Abu Jahli, wanajielezea sababu wa mtume wamepata neema kule, wanamwabudu Mwenyezi Mungu vizuri kwa mtu ahlul kitabi. Najashi ni mtu wa mwanzo anaosaliwa salatul ghaib, yeye kafa Ethiopia, swala inasaliwa Madina, maswahaba wanafunga swala, maiti haipo. Mtume anapelekwa taarifa na Jibril, ameshafariki Najashi. Wengine hata hawajui kama Najashi ameslimu kule. Sala ya kwanza inasaliwa ya ghaib, maiti haipo. Kama wewe kumsalia shehe wako kafa Omani, mkafunga sala hapa inasaliwa, anasaliwa Najashi, ahlul kitab, kwa kukumbatia Uislamu, kwa ukubali Uislamu, kauona Uislamu, kaufahamu Uislamu, kajua thamani ya Uislamu. Tumeambia msalieni ndugu yenu amefariki Najashi. Umekuja Uislamu, wa anqadha Allahu bihi hadhihi al-umma, akauokoa Mwenyezi Mungu umma huu katika haya yote ambayo ilikuwa tumeyazungumza. Ya kwanza, min ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibadi, amewatoa watu min ibadati al-ibadi, katika kuabudia viumbe, kawapeleka wapi? Ila ibadati rabbil ibadi, kawaelekeza watu katika kumwabudu rabbil ibadi, mlezi wa viumbe. Watu wakatolewa katika kuabudia masanamu, Wakatolewa katika kuabudia mawe, wakapelekwa pahala pazuri patakatifu wamwabudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min dhiki dunya, na wakatolewa katika dhiki ya dunia, ila saatiha, wakapelekwa katika wasaa wake, wakafahamishwa. Mtume kafanya kazi hiyo sallallahu alayhi wasallam. Wakatolewa watu wa min jawri al-adyani ila adli al-islam, ndio Uislamu ndio tunao. Wakatolewa katika madini ya fujo ya kijeuri na ya kihuni ila adli al-islam, wakapelekwa katika uadilifu wa Uislamu. Ama Uislamu una uadilifu ndugu zangu. Ukimwona mtu anauchezea Uislamu mnusuru. Unsur akhaka zaliman au mazluma. Kwani unafikiria hapa Mtume aliposema mnusuru ndugu yako akiwa ni zalim au aliyedhulumiwa, wewe unafahamu vipi hadithi hii? Kuna watu wanaochezea Uislamu, kuna watu wanaochezea Uislamu, na si hatukuja kuja kuoneana haya hapa. Si tumekuja kuja kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, tuende tukapate maisha ya kweli. Lakini tuna viumbe tunapambana nao, shaitan, tuna ibilisi anatupambia vitu ambavyo Allah hataki hata kuvisikia, hataki hata kuviona. Anatupambia na tunashikamana navyo vitu hivyo. Hivyo sasa vitatukosesha hiyo pepo, vitatuingiza katika moto, na Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Na hii ni ahadi yake sheitani kachukua. Tusipokuwa makini tutajikuta tutakosa hiyo neema hiyo, tutaikosa kabisa hiyo neema ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusipopambana na kiumbe kinachoitwa shaitani. Na Mwenyezi Mungu ndo anatuambia inna shaitana lakum aduun fattakhidhuhu aduwa, kwa hakika huyu shaitani lakum, nyinyi viumbe vyangu nyinyi, lakum aduun, huyu ni adui kwenu, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui vile vile, mfanyeni kwa haraka mno, fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui, la sivyo atakupambieni mambo, mtayaona mambo haya yanafaa. Angalia tunavyofeli sasa katika kila nyanja, angalia imani zetu zilivyo, angalia nafsi zetu zilivyo sasa hivi, kila nyanja shetani kishatandaa mle, kishatawala kila kitu. Sisi tunajua wajibu wetu wa kutekeleza sala tano tu, lakini kujizuia na maasi hatujui. Kujizuia na maasi hatujui. Sisi tunajua ile kusali sala tano tu, na swala, sikiza Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hiyo ndo sala. Sala inakataza fahsha, machafu yote, mabaya yote inakataza swala. Wewe ukijiona una swala alafu baadaye unafanya vitu vya ajabu ajabu vya kumkasirisha Mwenyezi Mungu, wewe ulikuwa ukija kumsikitini haujatulia katika swala. Swala lazima imkataze mtu yeye mwenyewe, nafsi yake itakuwa inamzuia kufanya uchafu, hata kama hawapo viumbe ambao wanamuona, yuko peke yake, lakini hafanyi. Au ukijiona unafanya vitu vya ajabu ajabu, basi hiyo swala yako itizame hiyo aya tu, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, na munkari, maovu yote sala inakataza. Kipimo chako ni hicho tu basi, kipimo chako ni hicho tu cha kujitizama wewe kwenye maovu, kwenye machafu, vipi uko umo bado, basi hiyo swala yako ina wasiwasi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kaja kaondosha jeuri zote, madini yote haya ambayo yanafanya jeuri, kaja kufanya nini? Ila adli lislam, kawaelekeza watu katika uadilifu wa Uislamu. Kwa hiyo Uislamu ni uadilifu mtupu. Uislamu ni uadilifu mtupu. Naam, Uislamu ni uadilifu. Uislamu ndio kila kitu. Uislamu unaoneana huruma. Wewe angalia hadithi iliyokuwa nimezungumza hii, unsuru akhaka dhaliman au madhuluma. Maswahaba akashangaa, ya Rasulullah, huyu dhalim sawa, huyu dhalim sawa, tutamnusuru kwa sababu ni dhalim huyu hapa. Huyu madhuluma sawa, huyu madhuluma tunamnusuru kwa sababu anadhulumiwa, lakini huyu dhalim tutamnusuru vipi? Huyu madhuluma tumnusuru, anayedhulumiwa sawa, kwa sababu ya kudhulumiwa tutamnusuru, lakini huyu mwenye kudhulumu yeye tutamnusuru vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam katandaza uadilifu, anasema mnusuruni huyu asifanye dhulma ya kumdhulumu mwingine, mpate mumtoe huyu madhuluma anadhulumiwa, mnusuruni, na huyu dhalimu mnusuruni yeye huyu, ili asipate kuendelea na dhulma ya kumdhulumu mwingine. Uislamu Ila adli alislam, yani kaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kawatoa watu katika madini machafu machafu, kenda kuwapeleka katika uadilifu wa Uislamu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume kasema. Na hapa ndo nataka kuja hasa ili kupata kuingia pale pahala ambapo tulipokuwa tunapataka kwa siku yetu ya leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ataduruna manil muflis, ataduruna manil muflis. Anauliza swala, hivi nyinyi mnamjua nani muflis? Mtu aliyefilisika mnamjua nani? Qalu, masahaba wakasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, almuflisu fina ya Rasulullah, aliyefilisika muflis kwetu sisi, man la dirhama lahu wala mataa, ni yule mtu ambaye alikuwa kwetu sisi hana dirham wala hana mali, huyo ndio muflis. Macho yetu ya kutizama hivi, aliyefilisika kwetu sisi ni yule mtu ambaye alikuwa hana dirham wala hana mali, kwetu sisi huyo ndio muflis. Faqala Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sikilizeni sahaba zangu na kutengenezeni ili mpate maisha ya kweli, maisha ya akhera yaliyokuwa hayana umri, hayana kuumwa, hayana uzee, hayana shikamoo baba, hayana shikamoo mwalimu, maisha ya kuneemeshwa na Mola milele. Maisha hamna fulani ana kidonda ende hospitali, maisha fulani choo kinamuuma ende chooni, hakuna maisha sijui fulani kikohozi akohoe, hakuna. Maisha ya milele ya raha juu ya raha. Nakufahamisheni swahaba zangu, muflis ni huyu hapa. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal muflisa, hakika muflis min ummati, katika umma wangu ni yule ambaye man yati qad shatama hadha, au man yati yauma alqiyama, atakayekuja siku ya kiyama biswalatin, atakuja siku ya kiyama na sala, hodari wa sala za dhuha. Tushazungumza fadhila za sala za dhuha, hazimpiti sala za dhuha. Mwenyewe anatega muda wake tu, ikifika saa 3 unamkuta msikitini anaswali sala zake za dhuha, rakaa zake mbili, anamuomba Mwenyezi Mungu. Ukishajua fadhila za sala dhuha, au ikifika saa 3:30, saa 4, saa 5, inategemea mwenye na muda wake, anapiga hodari, bingwa kwa sala za dhuha, bingwa wa qiyamu layl. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka, anajua namna Mwenyezi Mungu anavyopokea qiyamu layli na anavyomnyanyua daraja mwenye kusimama qiyamu layli. Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Asema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna viumbe wake wanaondoa mbavu usiku watu wamelala, ananyanyuka saa 10, saa 9, anajua Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanambembeleza Bwana Allah, anajua viumbe. Na wewe unafanya kazi hiyo biswalatin. Anakuja siku ya Kiyama anazo swala, ana swala za sunna, ana swala za faradhi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasiyami, atakuja vile vile anafunga, anajua fadhila za kufunga siku ya Jumatatu, anajua fadhila za kufunga siku ya Alhamis, mwezi 9, mwezi 10, 11, 12, masiku meupe anayajua yale. Anatizama ratiba tu hapa, leo lini, mwezi ngapi leo, tayari masiku meupe ndio alikuwa tunayo. Anayafunga yote yale, na kila zinazokuja funga za suna anashikamana nazo, anajua daraja yake, anajua utukufu wake. Kaja Mtume anasema biswalati, anaswali huyu, anakuja na maswala yale, wasiyami, na anakuja na siyam, wa zakati, na zaka anajua. Hababaishi na ile tweni zaka, anakuja darasani hapa kisha fahamu kila akimiliki kiasi fulani anatoa kiasi fulani, kesho yake imekwisha. Haogopi ile akisikia tu zaka zaka zaka, kwa sababu yeye kishakuwa msomi. Kaja darasani anafahamu hii zaka, watu wakipiga makelele wanatishana tu, kumbe kiwango chake ni hichi hapa, nimekwenda nimesikiliza darasani. Anajua na yeye anatoa hizo zaka na wala hafilisiki, anatoa alizoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utaalamu maalum.
Alafu Mtume anasema wayati qad shatama hadha. Baada yote haya aliyokuwa kayafanya ambayo nilikuwa nimezungumza, sala nazo, funga nazo, zaka nazo, wayati anakuja mtu huyo qad shatama hadha, amemtukana huyu. Moja la kwanza hilo, almuflis tunamzungumza, yote anafanya. Wayati anakuja qad shatama hadha, amemtukana huyu. Hapo mtaani anapoishi vyote hivi anafanya, lakini hapo mtaani kila mmoja akitokezea tu basi kwanza watu wananyamaza kimya. Mbabe wa mtaa akaingia, matusi yake anayajua yeye mwenyewe, hawana amani majirani. Wayati anakuja mtu huyo, kadishatama hadha, amemtukana huyu, wakadhafa hadha, amemsingizia mambo maovu huyu, wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu. Ile ndo kabisa. Tujitazame tunavyoishi. Hawa watu wanaondosha vitu tu hapa wanaitwa nini, manispaa si nani? Wana, hebu angalia wanavyofanya, hebu angalia. Yaani mtu ana uwezo wa kuchukua matunda alafu yale matunda akaenda akala yeye nyumbani. Ana uwezo wa kuchukua samaki alafu wale samaki akaenda akala yeye na mkewe na watoto wake nyumbani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ati umekuja Uislamu umewatoa watu katika viza, umewaingiza katika nuru, ati maisha yetu tunaishi kama hivyo, ati kwa sababu sisi tuko katika kazi ndio tumeambiwa tudhulumiane. Yaani tukiwa katika kazi, ndugu zangu, ndio tumeambiwa tudhulumiane? Au wanazuoni hatuna haki ya kuweka sawa hawa akikosea? Hatuna haki? Sisi tunawadhulumu. Na mtume wetu kishasema unsuru akhaka, mnusuru ndugu yako, dhaliman au madhuluman, akiwa ni dhalimu au kadhulumiwa, mnusuru ndugu yako. Wanafanya hivi hao, wanafanya vitendo vya ajabu sana, na sio hao askari ndio usiseme, au askari ndio usiseme kuhusu dhulma. Yaani hizi kitu dhulma hii ni mtihani mtupu. Mwenyezi Mungu atusaidie. Kwa Mtume nasema almuflis, kama unataka kumjua muflisi ni huyu ambaye wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wasafaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu. Damu kuna hao wanaoitwa sasa hivi wataalamu, yani wale wataalamu halisi hawaitwi, wanakwenda kuitwa viumbe ambao ni wachafu mbele ya Mwenyezi Mungu, wanaitwa wataalamu wachawi. Hayo madhara tu wanaowapa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni makubwa. Mara wamdhulumu huyu, wamuue huyu, wafanye hivi, wafanye hivi, wafanye hivi, alafu wanaitwa wataalamu hao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema atakuja mtu siku ya Kiyama kamtukana huyu, wakadhafa hadha, amemsingizia huyu mambo maovu, wa akala mala hadha, na amekula mali ya huyu, wasafaka dama hadha, amemwaga damu ya huyu, wadharaba hadha, na amempiga huyu. Mbabe unafanya mazoezi, unacheza karati, tunajifunza karati bwana, unajifunza karati na karati zako hauna pa kuzitumia isipokuwa kwa jirani yako, mnapokerana unamuonea, au kwa mtu mwingine aliyekuwa dhaifu unamuonea kwa sababu ya mazoezi yako. Allah yupo, Allah yupo. Ndo tunakumbushana hivi kwamba Allah yupo, ndugu zangu, hayyun la yamutu abadan, na kila mtu anachokifanya atakikuta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hadithi inasema wadharaba hadha, na akampiga huyu, fayutwa hadha min hasanatihi. Hapo ndo pazito sasa kwenye hukumu utakaposimamishwa bwana mkubwa. Sala unazo za dhuha, qiyamu laili, za fardhi na mambo mengine, funga unazo za fardhi mwezi wa Ramadhani, za sunna na mambo mengine, wa zakati, zaka unazo, umeshatoa kila kitu, lakini una matatizo katika hali kwa tumeyazungumza, kinachofanywa na Allah subhanahu wa ta'ala, fayutwa hadha min hasanatihi, anapewa huyu mmoja aliyokuwa umemdhulumu. Maanake hakuna mambo ya dirham siku ya Kiyama. Kwa hiyo huyu aliyokuwa umemdhulumu anapewa katika yale mema yako kwa kiasi cha ile dhulma aliyokuwa umemdhulumu, anapewa huyu mmoja. Wa hadha min hasanatihi, na huyu anapewa katika wema wake aliokuwa nao, anapewa wawili tu wamewekwa tayari, wewe umeshakuwa hauna kitu. Fa in faniyat kabla an yaqdiya ma alayhi, basi iwapo kama yamemaliza kabla ya kukamilisha yale madai anodaiwa na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ukhidha min khatayahum, kinachokuja makosa yao wale uliowadhulumu, sasa wanalipwa haki zao na Allah.
Huwa yale yote baadhi ya vile kipimo kinavyokwenda, yale huchukuliwa makosa yao, faturihati alaihi, apewe yeye yule dhalimu aliyokuwa kamdhulumu ule kiumbe. Angalia sala zako, angalia zaka zako, angalia funga zako, lakini kwenye kupiga, kwenye kutukana, kwenye kumwaga damu, kote huko wewe umo. Hukumu yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna hukumu nyingine isipokuwa hii aliyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Atapewa yule mema yako, zile jitihada zako. Kisha nini kinafuata ya Rasulullah? Thumma turiha fi nari, kisha atarembewa ndani ya moto. Mwenyezi Mungu atuepushe mbali. Sasa basi, kwa nini tunazungumza haya? Kwa nini tunazungumza haya? Sisi Waislamu ndugu zangu, sisi ni Waislamu, hasa Wazanzibari ni Waislamu. Tunapenda sana utulivu, tunapenda amani, tunataka tumwabudu Mola wetu kwa salama na amani. Miaka mingi imeshapita, mingi tu katika unyonge, kama kwamba sio Waislamu. Sijui tumekosa nini, na sisi ni viumbe tuliokuwa tuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuna mambo yasijirejee tena sasa hivi katika jamii. Alafu sisi kama sisi tuseme wanazuoni, sisi wanazuoni ni msaada wa pili baada msaada wa kwanza katika nchi. Tunaisaidia nchi wanazuoni kuiweka katika utulivu. Kile tunachokisema tunatakiwa watu wakikamate. Hata na wanasiasa nao ni watu vile vile, na wao wana imani, wanatakiwa wachukue kile kinachosemwa na wanazuoni, watu wa dini, ili jamii ipate ishi kwa salama na amani. Tumetoka pana utulivu kwa kiasi fulani sasa hivi. Hatusikii mtu kuokotwa ndani ya kipolo katupwa baharini, hatusikii sasa hivi. Lakini walipita watu madhali wakaingiza watu ndani ya vipolo, waka kila siku watu wanaokotwa katika vipolo. Wale ni binadamu walikuwa wanaokotwa ndani ya vipolo, wapo wafanyaji wanaofanya vile, ule ni udhalimu. Lakini alhamdulillahi rabbil alamin, Allah katutengenezea neema kubwa sana sasa hivi. Tunaishi kwa utulivu, tunamwabudu Mwenyezi Mungu kwa utulivu. Anaamka usiku anaamka, anafunga funga za sunna anafunga. Sasa tunawaambia wanasiasa, tunataka kutumia fursa hii. Wanasiasa, msitake kuiharibu nchi. Wanasiasa tunawaambia, sisi ni wajibu wetu, watu wa dini ni wajibu wetu kuinusuru jamii. Tunakwambia ni wanasiasa, tunaanza kukusikieni sasa hivi, mnaanza chokochoko nyingi sana, mnaanza kutaka kuwagawa watu, mnaanza kuwachongamanisha watu kwa sababu ya siasa. Mnataka kuturejesha nyuma kule, awe Mungu haabudiwi vizuri. Sasa watu waikimbie misikiti, watu waanze kununiana, watu waache kuzikana, watu waache kwenda kwenye maharusi, watu wanuniane. Mnataka kuturejesha kule. Mnatoka katika utaratibu kabisa wa maisha halisi aliyoyafundisha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mnaanza kutukanana, mnaanza kushambuliana, mnaanza kuvuana nguo, mnaanza kujengana chuki. Mkianza nyinyi, mtapelekea na wale wafuasi wenu kuwa kama nyinyi. Kwa hiyo mtaturejesha tena nyuma, mtaanza kutupa kazi sisi wanazuoni, mtaanza kutupa kazi sisi mashehe, mtaanza kutupa kazi sisi maustazi ya kuanza kuwaunganisha watu hali ya kuwa tayari watu washaungana. Tunaanza na mapema kukudakeni kabla hamjaanza kuchanganya, manake naona hali imeanza kwa kasi kubwa mno. Hali imeanza kwa kasi kubwa mno, imeanza ya kuvunjiana heshima. Mnatoka kabisa katika utaratibu wa dini ya Kiislamu. Dini iko pahala popote, tofauti na mnavyofahamu nyinyi kwamba dini iko msikitini tu, lakini dini iko ndani ya nyumba, dini iko kila pahala, kazini, dini iko kila pahala. Acheni ushaitani ndugu zangu, acheni, rudini katika mstari, endelezeni jukumu, lipelekeni jukumu ili tuinusuru kizazi na tujinusuru sisi, tusije tukadhuriana, tusije tukanuniana, tusije tukaingia kwenye lawama, tusije tukaingia kwenye makosa kwa sababu ya utashi wa watu watatu au wawili. Sisi kuna mambo chungu mzima tunayataka yafanyike. Sisi tulifikiria nyinyi mkija mtaanza kuzungumza bei za vyakula, kwamba labda miaka hii mbona vyakula viko juu, mbona watu wanaumia sana kuhusu vyakula. Tulifikiria hivyo, Mtakuja mtajadili mambo hayo, tutasema alhamdulillahi rabbil alamin. Watu wanajadili mambo ya vyakula, ni neema kubwa hii, kwa sababu hata mtume wetu alikuwa akiyajadili hayo. Vipi watu wanaweza kuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri? Sisi tulifikiria mtakuja kuutizama ushuru ndio unaopelekea watu wakawa wanauza vitu ghali na mambo kama hivyo, mpaka yakafika mambo yakawa mazito namna hii, omba omba zikawa nyingi. Tulifikiria mtakuja na mambo kama hayo, mnakuja na mambo ya kuvuana nguo, ya kutukanana. Ndugu zangu, huo sio katika utaratibu wa dini ya Kiislamu, na nyinyi ni Waislamu, rudini kwanza katika Uislamu. Yapo mambo ya kushughulikia. Zanzibar sasa hivi ina lugha zaidi ya moja watu wanazungumza. Zanzibar ilikuwa inazungumza Kiswahili tu, kutokana na uzembe tuliokuwa tunao, lugha zimeshakuwa nyingi Zanzibar. Unapishana na watu wanaweza kukuzungumza wala hujui kama wanakuzungumza. Si lugha ya Kiingereza, si Kifaransa wala si Kiarabu, wanatoka majinchi mbali mbali. Tulifikiria sisi labda mtalijadili swala hili, lugha zimeshakuwa nyingi, zaidi ya lugha 5 zipo Zanzibar sasa hivi na malugha ya kigeni ya ajabu. Tulifikiria ndugu zetu mtayajadili haya yaliyokuwemo sasa hivi katika nchi yetu. Mnakuja kupashana, mnakuja kutukanana, mnakuja kuvuana nguo, na sisi ni kizazi cha Kiislamu. Nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufunza adabu njema. Tulifikiria sisi mtakaa mtaanza kujadili uingiaji wa watu kutoka katika mataifa tofauti ambayo kwa kisiwa chetu ni hatari mno. Tulifikiria mtalizungumzia hilo ambalo lipo katika jamii na linawaumiza raia jambo hili. Tulifikiria mtazungumzia hiyo. Sisi tulifikiria aibu ya ombaomba iliyokuwa imekithiri kwenye kisiwa chetu, sijui hata imetoka wapi. Pemba kuna maisha magumu sana, kuna dhiki sana Pemba, mara 5 zaidi ya Unguja. Lakini Pemba hakuna ombaomba kama ile iliyokuweko kwenye kisiwa cha Unguja, si mchezo. Tulifikiria ndugu zetu mtakaa mjadili swala hilo, ni kwa nini ombaomba imekithiri ndani ya nchi ya Zanzibar, tena ni kama uchafu mfano wake, na ni aibu katika kisiwa chetu kama hichi. Tulifikiria ndugu zetu mtajadili mambo kama hayo, tuliona hivyo sisi. Ndugu zangu, haya kama yangeshughulikiwa kwetu sisi ingekuwa ni neema kubwa na ingekuwa ni furaha kubwa haya tunayozungumza. Lakini hatima yake sasa tushaanza kuwa na wasiwasi, tunaona watu sasa wanaanza kuvunjiana heshima. Sio kabisa dini yetu inapokwenda. Mtume anasemaje katika haya niliyokuwa nimeyazungumza yote? Hebu tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya niliyokuwa nimeyazungumza sasa hivi, Mtume anasemaje? Hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Mtume anasema la tahasadu. Kamata la kwanza hilo alizungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, nyinyi msihusudiane, msihusudiane. La tahasadu, nyinyi msihusudiane. Wala tanajashu, wala msipandishiane bei. Sikiliza kwa makini. Uislamu wa uadilifu, Uislamu unaotakikana, Uislamu tuliokuwa tukiishi nao Zanzibar. La tahasadu, msihusudiane mkafanyia ufisadi. Mwachie mwenzako na neema alizopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ufisadi katika dini yetu, hakuna. La tahasadu, msihusudiane. Wala tanajashu, wala msipandishiane bei. Kama vipi? We mtoto wa Kiislamu unakwenda marikiti, unakuta mnada wa kuku au mnada wa ndizi, mtu anasema 35 35 35, unanitizama mimi unasema hapa yule jamaa hachukui ile susu le, hachukui. Kwa hiyo mimi nikinyosha kidole 40 40, kwa maana ya 40,000 nalitaka lile susu, wewe na wewe unanyosha kidole, hutaki, unataka kuizidi ile bei yangu tu wewe, ili mimi nisiweze kulinunua lile susu. Kwa hiyo unaona nyosha kidole, haya 42 42 42, mimi nikinyosha kwamba 43 na wewe unanyosha, kumbe wewe hulitaki, unataka mimi nishindwe na huku unanitizama. Hii ndo tanajashu alikuwa haitaki Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumfanya mwenzako akose kitu, kumbe wewe hukitaki, lakini akitia bei na wewe unatia bei. Angalia uadilifu wa Uislamu, watu wanavyotakiwa waishi. Angalia ndugu zangu, watu wanavyotakiwa waishi. Kwanza wasihusudiane, pili wala tanajashu, Msipandishiane bei. Wala tabaghadhu, hadithi sahihi ya Mtume, msibughudhiane. Bughudha za nini? Maisha ndo haya haya. Msibughudhiane Waislamu, kweni kitu kimoja, muishi kwa salama na amani. Wala tabaghadhu, wala msibughudhiane. Wala tadabaru, wala msikatane mapande. Mapande ya nini? Wewe hata ukiwa huku na mwenzako akiwa huku, nyinyi nyote ni wamoja. Kwa hiyo asitokezee mtu kutaka kuwakata Waislamu kwa sababu ya maslahi yake mwenyewe, halafu na sisi kama Waislamu, kama viongozi wa Waislamu tukakaa kimya tu, tushaanza kuiona hatari hiyo inatokezea. Na maneno ndo haya yako safi kabisa ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wala tadabaru, wala msikatane mapande, hataki Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yabiu ba'dukum ala bai'i ba'din, na wala asiuze mmoja wenu asiuze juu ya bei ya wengine, hataki hayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bei ni moja tu, mwenzako ameshanunua tena, hakuna tena kufanya ufisadi juu yake, mazali mali ameshaipata, hataki hivyo. Alafu akafunga Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wakunu ibadallahi ikhwana, ndio anachotaka hicho, ndio anachokitaka. Wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Mwenyezi Mungu ndugu pamoja. Basi hicho ndio anachotaka, msikatane. Hataki hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Almuslim akhul muslim, Muislam ni ndugu yake Muislam. La yadhlimuhu, asimdhulumu. Riwaya inaendelea hiyo, la yadhlimuhu, asimdhulumu, wala yahkiruhu, na wala asimdharau. Angalia, unapomdogosha mwenzako mbele ya watu, ukawa unamshambulia, unamtukana, unamdharau, unaingia katika makosa ya dini, huku mwenyewe unahisi unafurahisha watu, watu wanakushangilia, kumbe aliyakuwa wewe unaangamia. Sasa sisi watu wa dini tunaanza kukunusuruni na mapema na hii fitna ambayo tayari inaanza kuripuka. Muislamu wa kweli, almuslim akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake Muislamu mwenzake. La yadhlimuhu, asimdhulumu, wala yahkiruhu, na wala asimdharau, wala yakhdhuluhu, na wala asimuache mkono, na wala asimuache mkono. Yani Muislamu wa kweli hamuachi ndugu yake wa Kiislamu apate madhara. Muislamu wa kweli hakubali, na Mtume ndo anafundisha yayo, wala yakhdhuluhu, yani wala haachi kumnusuru. Muislamu wa kweli haiwezekani ndugu yake wa Kiislamu apate tabu. Ukimwona anafurahia kupata tabu kwa Muislamu mwenzake, imani yake bado iko chini sana. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam riwaya hii akasema, atakwa hahuna, takwa iko hapa kifuani. Akakamata kifua chake, wayushiru ila sadrihi, akaashiria juu ya kifua chake thalatha marati, mara tatu. Anasema atakuwa hahuna, atakuwa hahuna, atakuwa hahuna, anawaambia sahaba zake. Hapa sasa kuna neno hili ndo linatuingia sisi, anasema bihasbi mri'in minasharri, inatosha kwa mtu kuwa yeye na shari, an yahkira akhahu almuslim, atakapomdharau ndugu yake Muislamu. Yani wewe ni mshari, yani una shari utakapoleta dharau kwa ndugu yako wa Kiislamu. Uislamu hauko kama hivyo, hautaki kabisa. Ndo akafunga Mtume akasema kullu lmuslimi ala lmuslimi, kila Muislamu juu ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake, haramun damuhu, ni haramu damu yake. Kila Muislamu kwa Muislamu mwenzake haramun damuhu, ni haramu damu yake. Wa maluhu, na mali yake ni haramu kudhulumu. Na chengine ambacho ndo sasa hivi tunakwenda, wa irdhuhu, na heshima yake, cheo chake. Huwezi kumvunjia mwenzako heshima ya cheo chake. Kama mbunge unampa heshima ya ubunge wake, kama mwalimu wa chuo unampa heshima ya mwalimu wake walimu wa chuo, kama mwalimu wa skuli unampa heshima ya walimu wake wa skuli, kama daktari unampa heshima ya udaktari. Hakadha ndio kama hivi anatufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema kullu lmuslimi ala lmuslimi, kila muislamu kwa muislamu mwenzake, haramun damuhu, ni haramu kumwaga damu yake. Huwezi ukamua ndugu yako wa Kiislamu. Wa maluhu, na mali yake vile vile huwezi ukaichukua. Wa irdhuhu, na heshima yake huwezi ukamvunjia. Tunakwambieni wanasiasa, tunakwambieni wanasiasa kwamba hayo mnayoanza sasa hivi ni hatari kwa nchi.
Mnaanza kutaka kuwagawa watu. Mazungumzo tunayoyataka ni ya kheri. Tunataka vipi tunaweza kujirekebisha kwenye kisiwa chetu tukaishi kwa salama na amani? Vipi maisha yanaweza akawa mazuri zaidi? Vipi maisha yanaweza akawa mepesi kwa watu? Maana watu sasa hivi sisi ndio tunakusaidieni. Tunaranda zaidi ya misikiti 10, 15, tunahubiri, tunawakuta waumini wanasikitika maisha magumu. Kwa nini mmeweza kutengeneza viwanja vya mipira kwa mfano? Watu wakawa wanasema mbona hali hii kila pahala kuna hivi kuna hivi kuna hivi kuna hivi. Mlipokuwa baadaye mshamaliza, mlipokunjua, watu wakasema si haba tumekiona kilichotengenezwa. Kwa nini mmeweza kufanya vile? Kwa nini hamwezi kutoa bilioni kama zile mkaziingiza kwenye vyakula, watu wakapata maisha yaliyokuwa mazuri laini, wakapata kunyoosha mikono mbinguni wakashukuru? Kwa nini hamwezi kufanya kama hivyo? Lakini kwenye vitu vingine inawezekana, kwenye maisha huku omba omba na umaskini huku hakuwezekani. Kwa nini iwe hivyo? Hizo ndo nasaha za wanazuoni, ndo nasaha za mashehe, ndo nasaha za maustazi, ndo nasaha za walimu kwenu nyinyi, baada ya kuona ule mwelekeo sasa mnokwenda siwo, kwa kauli na mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunanasihiana ndugu zanguni katika dini yetu. Adinu nasiha. Dini ni kufanya nini? Kunasihiana. Na hizi ndio nasaha tunazitoa. Wale watu wa Zanzibari, ule Uislamu wao, ile imani ya Uislamu wao ndio ilipelekea kuishi kwa utulivu, si vingine vyovyote. Ule Uislamu wao, ile imani yao ndio ilipelekea kuishi kwa utulivu na amani. Lakini ule Uislamu wao ule kama watu watasema sasa huu Uislamu wetu hivi unavyotufundisha tuuelekeze, bila shaka hata hawa wanasiasa baadaye hao wanaweza kujijutia kwa miundo wanaokwenda nayo, kwa sababu hii miundo wanaokwenda nayo sio. Warudi ili nyoyo zetu kama sisi Waislamu zipate zikae sawa, zitulie. Wajaribu kutandaza sera zenye mantiki, sera zenye maana. Mambo ya kutukanana huo sio katika utamaduni wetu. Hatujazoea sasa mambo ya kutukanana, hatujazoea, sio katika utamaduni wetu. Ndugu zangu, sisi tuliokuwa tumevaa vazi la uongozi tuna majukumu makubwa sana, na majukumu tuliokuwa tunayo mazali tumevaa vazi la uongozi, ile nafasi ya wewe kuitwa kiongozi, ile neno la kuitwa wewe kiongozi, basi unatakiwa ujifahamu na ujue majukumu yako. Umar ibn Khattab kwenye utawala wake alikuwa na wale magavana katika mikoa tofauti. Sasa kule Misri alikuweko bwana mmoja alikuwa anaitwa Amru, ndio manake kulikuwa kuna Muawiya, halafu kulikuwa kuna Amru ibn al-As. Kwa hiyo Amru yuko gavana kule na watoto wake wapo kule. Basi yule mtoto wake kwa sababu anajiona mimi baba yangu ni mkubwa na nafasi, ile eneo lote ili amelimiliki yeye, basi akawa anajifanya ndava. Siku moja walifanya mashindano ya farasi, yeye na Muegypti Misri yule. Basi walipofanya mashindano yale, na alikuwa anapenda kufanya mashindano, hata zile sahaba nyingine alikuwa anafanya mashindano, akashindwa yule mtoto wa Amr ibn al-As, akashindwa. Lakini hatima yake akafanya jeuri, yule aliyoshindana naye akampiga mikwaju. Baada ya kushinda akampiga mikwaju, kwa sababu yeye ni mtoto wa kiongozi. Ndio jamaa akaona hata Uislamu ni uadilifu mtupu, Uislamu ni uadilifu mtupu. Wapi pa kwenda kushtaki? Akasema pa kwenda kushtaki moja kwa moja nende kwa Umar ibn Khattab.
radhiallahu anhu. Umar ibn Khattab kesi ile ikamfika, kumfika akasema, yani huyu nimemweka mimi kwenye madaraka, nimemweka mimi, halafu anafanya namna hii. Akaitwa Amr ibn al-As, akaitwa yule alofanya makosa, alompiga mwenzake, nao akaitwa. Alichokifanya Umar anaonesha Uislamu, akamwambia yule alipigwa mikwaju, akamwambia kwanza naye mrejeshee yule jamaa, yule alompiga mikwaju mrejeshee. Halafu akamwambia chukua tena na huyu baba yake pia mpige vile vile, huyu baba yake mpige vile vile. Omar katulia kama ni amiri almu'minin, na huyu baba yake Amr ibn al-As, sahaba mkubwa, tufahamu hilo, sahaba mkubwa, kinachukuliwa kigongo naye apigwe kwa sababu yeye ni governor kule, mtoto wake anafanya jeuri kwa watu mpaka watu, ya amir almu'minin, ya amir almu'minin. Akaachiwa Amr ibn al-As, akamwambia sikukuweka uwanyanyase watu na uwadhulumu watu, nimekuweka uwafanyie uadilifu watu. Mwanao hana nafasi ya kufanya vitu kama hivyo. Raia, yani unapokuwa wewe kama ukiwa mwalimu wa chuo basi kuwa makini, ukiwa mwalimu wa skuli kuwa makini, utakapokuwa vovote kuwa makini na wale ambao wako chini yako, wewe ni masulu. Na ndio maana kwa kuondosha matatizo Omari alikuwa ni namba moja. Kwa kumalizia, ishe kutokezea safari moja, yule bwana jina nimelisahau, yule alikuwa mzuri sana wa sura, alikuwa anafitinisha sana ujamaa wanawake, malaki mzuri sana wa sura. Tushaye kumzungumza hapa, kama anamkumbuka mtu jina lake antajie. Yule bwana mzuri sana wa sura. Kesi kamfika Omar ibn Khattab kwamba kuna jamaa anafitinisha, si mchezo. Omar haraka haraka anataka kuziba ile, katika mambo ya usul, saddu dharia, unaziba mianya ya fitna yote. Wewe ukisikia tu unaisimamia ile mianya ya fitna ili ile fitna isitokee tena. Omar alichokifanya akamwita yule jamaa yule, akamtizama akamwona ndo huyu, kaona basi ana manywele na hivi na hivi na hivi. Akamwambia wewe sikiliza, vaa kilemba. Akamfunga kilemba, akamwambia siku nitakayokuona hauna kilemba utashika adabu yako. Sasa yeye aliona pale kishafanya ile, kishazuia zile fitna, maana kaambua yule kijana ni mzuri, na kamuona mwenyewe yule kijana kweli. Kijana akatoka, lo, kazidi uzuri mara mbili. Kilemba kilimfanyisha uzuri mara mbili. Kwa hiyo ikawa ile fitna imeenea, ikarudi tena kwa Omar, anambia ya Amir al-Mu'minin, hatari sasa hivi. Ile dawa ile haikutibu. Yule jamaa akawa mzuri mara mbili, kafunga kilemba. Omar akafikiri, sikiliza, sadu dharia, unaondosha madhara katika jamii kabla hajatokezea. Akamwita tena, akamwambia fungua kilemba, akamnyoa para. Alipompiga para akawa mzuri mara tatu. Ile para kuondoshwa basi kawa zaidi. Imemkuta Umar ibn Khattab katika utawala wake. Akafikiri Umar, akamwambia hapa sikubali, nitatumia akili za kuzaliwa. Kamhamisha mji. Kafanya nini? Kamuhamisha mji. Kwa ile fitna iliyokuwa imekuweko pale sehemu. Kwa hiyo na sisi vitu kama hivyo vikitokezea tunatanabahisha kabisa, tushaviona kama ni fitna hivyo, kwa sababu mkianza watu wawili au watatu au wanne na nyinyi mna wafuasi, alafu wale wafuasi na wao wakaanza kukufuateni nyinyi, hayo ndio mabadiliko. Kwa hiyo mtakuja kutupa kazi baadaye kuiunganisha jamii, hali ya kuwa ilikuwa tuiwahi na mapema, ndo tunaiwahi na mapema jamii hii, kwamba jamani, tunakoelekea siko. Ikiwa tunakwenda huko, twendeni kwa utaratibu, kwa salama na amani. Maanake sasa hivi kidogo tunaanza kuzoea maisha fulani, kidogo tunaanza kuyazoea. Kipindi cha nyuma tulikuwa tuna mashaka, mtu akikaa barazani akizungumza, akisikia pop anageuka nyuma. Sasa hivi angalia watu wanavyoishi. Sasa hivi bwana, hatari anguke tawi la muembe mtu hashtuki sasa hivi, anajua ni jambo la kawaida. Msiturejeshe huko wanasiasa, tunakwambieni kabisa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika haki, atupe imani ya yakini ndani ya moyo ya kumheshimu yeye na kufanya maamrisho aliyoyafundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim wahdina ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma tahhir qulubana minan nifaqi wa a'malana minar riya wa alsinatana minal kadhib wa a'yunana minal khiyana fa innaka ta'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi sudur birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.